Yangu na Marco Mzumbe tupige na historia kujua kile ambacho kinaendelea kwenye soka letu hususan kwenye kipindi hiki cha usajili, ikiwa leo saa 6 kamili itakuwa ni tamati kwa kufunga dirisha kuu la usajili ambalo lilifunguliwa mwezi Disemba na tamati yake ni Januari 15. Tuko na beki mchawi Marco Mzumbe. Mambo
Bwana bomba kwema.
shwari.
Shwari.
Naona Wakongomani wa Zambia wanaona kwetu ni sehemu ama ni soko kubwa la wao kuja kuonyesha walichokuwa nacho kwenye nchi ya Kongo.
Bwana, mpira unajua unahitaji soko. Unahitaji soko linaangalia wapi kuna usalama wa mpira. Yaani ukiongea kuhusiana na mameneja, mawakala, huwa wenyewe pia wanacheza na masoko ambavyo yanakuwa. Kwa mfano zamani ilikuwa ni rahisi sana mchezaji, yani akienda DR Congo kule ligi ya Congo, safi, TP Mazembe, Sivita, FC Lupopo DC, Motema Pembe zilikuwa zinafanya vizuri na zilikuwa zina nguvu. Lakini sasa hivi kidogo soko limebadilika. Wale ambao walikuwa wanaona kule kuna nguvu wanakuja kwetu. Kwa hiyo hapo utamaanisha kwamba ligi ya Tanzania sasa hivi iko juu kidogo, labda kwenye mambo mengi, promo, ligi kuu, wachezaji wakija kuwa wanapata vitu vingi, Instagram zao zinakuwa kubwa, yani vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya kimitandao ya kijamii inawapa wanakuwa wana vitu vikubwa sana.
1 2 3 Ibrahim Thabiti Sanga.
Followers wanapata wengi, wenye YouTube wanakuwa na subscriber wengi, wenye Instagram wanakuwa na followers wengi, wanapata matangazo, inakuwa sehemu ya maisha mengine ambayo yako nje na mpira. Kwa hiyo naamini hamna mchezaji ambaye leo hii anampira na hapendi kuwa na followers wengi kama Wachama ana milioni 1 sasa hivi, Mohamed Hussein ana milioni 1, Shabalala, Fiston Mayele ana 400,000 sasa hivi, Faisal ana 800,000, akina Manula wana 900,000. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kwa sababu kuna pesa ndogo ndogo nyingi unazipata kupitia matangazo. Mtu anaweza kupata ubalozi, mtu anapata milioni 2, milioni 3 mpaka milioni 8 kwa mwezi. Hapo hajacheza mpira. Ni sawa na mshahara. Pengine unaweza kupata hata zaidi ya mshahara kwa sababu kupata matangazo matatu unakuwa ni zaidi ya mshahara. Kwa hiyo soko la Tanzania liko vizuri. Mawakala, mameneja wanasema sasa hivi mimi siwezi kumpeleka mchezaji wangu Kongo. Meneja wa mchezaji Kennedy Musonda anasema moja ya sababu ambazo zimemfanya asimpeleke mchezaji wake TP Mazembe ni kwa sababu wachezaji wa TP Mazembe wanatamani kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania. Wachezaji wa Kongo, wa Kongo, wachezaji wakubwa wa Kongo wanakuja Tanzania. Sasa kwa nini mchezaji wake ampeleke Kongo? Kwa hiyo ligi ya Tanzania inakuwa.
Kennedy Musonda ambaye usajili wake watu wengi wamesikia mpaka jiji limepeperuka, amesajiliwa tumemuona. Binafsi naamini usajili sahihi kwa upande wa Yanga.
Ni usajili sahihi kwa jinsi ambavyo inaonekana. Unajua picha halisi tu ya Yanga leo hii pengine watu hawalioni kwa sababu haijatokea. Lakini ikitokea Yanga wanamkosa Mayele kwenye michezo minne mfululizo au tuseme sita ameumia, utapata injury kubwa kama ilivyokuwa kwa Moses Phiri. Yanga wamestruggle. Clement Mzize kuna mechi moja tu alianzishwa peke yake. Unaona kwa jinsi gani ambavyo alianza kustruggle. Alipata shida. Japokuwa Yanga walipata matokeo, lakini sio kama ambavyo unaweza kuwa anasema. Kwa hiyo wameona Mayele ni binadamu, ni mchezaji kama wachezaji wengine, hakuna mchezaji ambaye kuumia. Inaweza ikatokea akaumia. Nani anaweza kuwa mbadala wake? Nani anaweza kukaa pale mbele akaipambania Yanga katika eneo la ushambuliaji? Kennedy Musonda ni mtu sahihi. Ni mshambuliaji wakati mzuri, ni mkubwa sasa hivi, mkongwe kidogo, miaka 28, ana uzoefu. Tofauti na kina Clement Mzize ndio wanaanza. Kwa hiyo Yanga walihitaji kupata mtu mwingine. Na Yanga walikuwa wana tangia mwanzo wa msimu, sio kwamba walikosea. Tangia mwanzo wa msimu Yanga walikuwa na Makambo. Walikuwa wanaamini Makambo na Mayele wote wangekuwa katika ubora mmoja, wangekuwa na faida kubwa. Na hilo lilikuwa ni matarajio ya watu wengi, lakini ndio hivyo Makambo amechemsha. Kwa hiyo lazima upate mbadala mwingine kwa ajili ya kuimarisha eneo hilo. Ndio maana unaona wamemsajili Musonda. Mambo huwa yanatokea baada ya mpira. Kwenye mpira kuna vitu vingi. Pengine anaweza akaja akafeli, hatumwombei afanye hivyo, lakini huwa inatokea. Lakini kwa Musonda ni striker mzuri ambaye ukimwangalia quality zake ana uwezo wa kufanya dribbling za maana, kukimbia na mipira huko pembeni, anaweza kutokea pembeni, kushambulia kutoka pembeni, kama mshambuliaji wakati anaweza kutokea pembeni, anaweza kutokea upande wa kushoto, kulia, anapiga miguu yote, mzuri kwenye mipira ya juu kwa maana ya kichwa, chini miguu yote inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Yanga wamepata mshambuliaji mzuri. Huwezi kujua nini kitatokea kwenye mbele, lakini kwa ambavyo anaonekana na kwa jinsi ambavyo tumemshuhudia ni mshambuliaji mzuri.
Wakati Yanga wanahangaika na Musonda kule Zanzibar, ya Kazadi yeye alikuwa anafanya yake. Top scorer wa mashindano ya Mapinduzi kwa mara ya kwanza anakuwa top scorer tournament hii. Unazungumziaje usajili wake Francis Kazadi?
Francis Kazadi mchezaji mzuri. Unajua Kazadi watu wamemshuhudia kuanzia akiwa AS Vita. Katika AS Vita bora, AS Vita ambao anacheza na Simba anashinda mabao 5 ugenini kule Kinshasa. Lakini hata katika AS Vita ile ambayo ilikuwa ni bora ya 2018 na 19, 2017 na 18, ilikuwa ni AS Vita ambayo ni bora. AS Vita ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika na Raja Casablanca. Wakina Kazadi, wakina Makasi Mundele, wakina Fabrice Ngoma, Juma Shabani walikuwepo, wakina Osman Otala, wote hao ilikuwa ni AS Vita bora kabisa. Wenyewe wanasema ile ilikuwa ni AS Vita bora kwa kutokea kwa wao wenyewe wa Kongo. Kwa hiyo kumchukua mchezaji mmoja ambaye alikuwa katika kikosi bora cha AS Vita ambao wenyewe wanaamini ilikuwa ni generation yao bora, ni sawa na mtu ambaye umemchukua labda John Bocco wa Simba leo akaenda kacheza DR Congo. Ndio ilivyokuwa kwa Kazadi. Ni mshambuliaji mzuri. Ikitokea nafasi hawezi kukosa. Nafasi ya kufunga ikitokea anakufunga. Kwa hiyo ili Kazadi awe bora lazima ahitaji huduma bora. Huduma bora alipatiwa zote kwenye Mapinduzi. Ndio maana akafunga. Kutana na mipira mingi, kakutana na makosa kwa makipa, mabeki, amefunga. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri ambaye akipata huduma atafunga, always atafunga. Kama ilivyokuwa kwa John Bocco, kama ilivyokuwa kwa Mayele. Ukiwapatia nafasi za kufunga wanafunga. Kwa hiyo Kazadi ni mshambuliaji mzuri na atawasaidia zaidi Singida Big Stars. Japokuwa wanatakiwa wamvumilie. Kafunga Mapinduzi, lakini kwenye ligi ni tofauti na Mapinduzi. Unajua ile ni tournament, mashindano ya muda. Mnacheza zaidi mkiwa mna hype tofauti na ligi kuu. Kwa hiyo na ukitizama alipotoka Al Masry hakuwa anacheza mara kwa mara. Kwa hiyo bado ukimwangalia hata jinsi anavyocheza kuna ufiti kidogo unapungua, lakini ndo tayari ameshacheza michuano, akija akiongezea na mazoezi kidogo ligi mechi mbili tatu atakuwa na msaada mkubwa, lakini apewe huduma zaidi kwa sababu mshambuliaji anahitaji huduma.
Kuna mchezaji anaitwa Sawadogo, amekuwa akiimbwa sana. Kuna watu wanasema tayari ameshamalizana na mmoja klabu kubwa hapa nyumbani. Kwako unamzungumziaje?
Sawadogo ametambulishwa tayari na Simba. Sawadogo ameshamtambulisha jana.
Washamtambulisha.
Kwa hiyo Sawadogo ni mchezaji ambaye tunaambiwa ni kiungo mkabaji. Bahati mbaya, bahati nzuri, zote zinaweza zikawa ni bahati nzuri, zinaweza kuwa ni bahati mbaya. Hatujamshuhudia akiwa anacheza ile mechi against fulani. Tumemshuhudia kwenye clip za YouTube. Umeona, lazima muangalie kwenye clip za YouTube. Ukimwangalia anacheza ni kiungo mkabaji, ni kiungo mkabaji ambaye ana vitu vya ziada. Ni kiungo mkabaji tunasema wa kisasa ambaye pia anaweza kuchezesha timu. Anaweza kuchukua mpira akakokota watu wawili, anauruhusu, anapiga pasi za juu, pasi za chini, pasi ndefu, fupi fupi pia anapiga kwa ufasaha. Kwa YouTube unajua idanganyi. Kila mchezaji unamwona ni mzuri kwenye YouTube. Lakini inabidi tuje tumshuhudie. Tumeambiwa hajacheza kwa muda fulani, lakini lazima tujiridhishe. Kama Simba wamemsajili mchezaji, sidhani kama Simba watasajili mchezaji mradi wamesajili. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji wameviona kutoka kwake, wamemchukua. Kwa hiyo yote kwa yote tusubirie muone anavyocheza kisha tutamjaji. Lakini kwa sasa hivi kusema kwamba ni mchezaji wa mbaya mzuri itakuwa ni ngumu kwa sababu bado hatujamshuhudia akicheza. Sio kama kina Kazadi tumeona wanacheza, sio kama kina Kennedy Musonda tumeona wakicheza. Kuna tofauti mkubwa kati yake na sisi. Watu tulikuwa tumfahamu kabla hajasajiliwa na Simba. Leo hii huwezi kujua wachezaji wote Afrika nzima, haina inawezekana. Kwa sababu hata hivi leo hii ukiuliza mtu wachezaji wawili wa defense wa Vita, anaweza kukutajia tu Yusufu aliondoka na Nickson Kibabage, basi story imeishia hapo.
Sawa, lakini mwanzo Simba walihusishwa kumchukua Kabange Sosa. Baadaye tukaona surprise ya Sawadogo. Kuna watu wanasema Kabange alihitaji pesa nyingi sana kiasi cha kwamba Simba wakaona wacha tufungue mlango sehemu nyingine.
Zemanga Soze yupo TP Mazembe. Zemanga Soze ni ngumu kumpata mchezaji kwa quality yake afu kwenye dirisha dogo. Labda msimu umalizike. Wachezaji wengi mikataba yao wanaosaini huwa inaruhusu mkataba unamalizika baada ya msimu mmoja. Mara nyingi humalizika baada ya msimu kumalizika. Kwa hiyo Zemanga Soze kumchukua sasa hivi TP Mazembe, mchezaji tegemezi katika TP Mazembe, anaanza kwenye kikosi cha kwanza, yupo katika chani ya DR Congo, ameenda sasa hivi kupambana huko kuipambania DR Congo. Kwa hiyo ni wachezaji wale ambao kuwapata kwenye dirisha dogo ni ngumu, kwa sababu ni wachezaji wazuri ambao labda pengine unalazimika kuvunja mkataba. Sasa kwa Zemanga Soze inawezekana labda pesa ilikuwa inahitajika ilikuwa ni nyingi zaidi. Na ukimwangalia Zemanga Soze kwa aina ya wachezaji wake sio kiungo mkabaji, box to box midfielder, holding midfielder. Anakupa asilimia kubwa zaidi ya kushambulia, kumiliki mpira kuliko kukaba. Tofauti na Sawadogo ambaye yeye ni bora zaidi, kwanza ubora wake huko kwenye kujilinda. Ananusa hatari nzuri mipira inapokuja kwa jinsi ambavyo tumemuona, tofauti na Zemanga Soze. Zemanga Soze sio kiungo mkabaji pase kama unavyomwona Patrick Kabamba Shishimbi, ndio unamuona picha ya Zemanga Soze. Papa Shishimbi kwenye ubora wake ndio unamuona Zemanga Soze uchezaji wake ni vile vile. Ni wale watu ndio wanapenda kukimbia na mipira zaidi. Wakishapokuwa wanapenda kukimbia na mipira, kupiga pasi, sio sana. Ni wanapenda sana kukimbia na mipira katikati, nini na achie moja, achie akiwa tayari ameshaondoka na watu kama kijiji. Huwa wanapenda. Kwa ni wale wachezaji ambao ni bora kwenye maboksi yote. Ndio maana tunaita box to box midfielder. Yuko mzuri kwenye box la kuzuia na mzuri kwenye box la kushambulia. Anaweza akakupa faida ya kukaba, lakini pia anaweza kukupa faida ya kushambulia kwa kufanya dribbling, kutoboa katikati na kupiga pasi. Kwa hiyo nadhani Simba wameangalia yote, labda pengine masuala ya kuvunja mkataba, ukiangalia na aina yake ya uchezaji na yule mchezaji ambaye wanamhitaji zaidi, wameona wanamhitaji zaidi kiungo mkabaji, kwa sababu haya yote ambayo anafanya Zemanga Soze wanaweza wakafanya kina Pape Ousmane Sakho, Clatous Chota Chama, wanaweza wakafanya kina Saido Ntibazonkiza, kwa Mwembe na Sewabele.
Wameshindikana kwa Manzoki. Story ni Makusu, na leo dirisha linafungwa. Kama Simba atafanikiwa kuipata saini ya Makusu Mundele, nini unakiona kwenye upande wa Simba eneo la ushambuliaji?
Dirisha la usajili linafungwa leo na kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Makusu anatajwa, lakini pia kuna Jean Baleke kutoka Afrika pia anatajwa. Kwa mujibu wa vyanzo vyangu kama mimi Marco Mzungu ninavyofahamu, Makusu haji Simba. Kwa mimi ambavyo nafahamu Jean Baleke ndo anakuja Simba. Pengine anaweza kaja akatokea kwa sababu kila mtu ana vyanzo vyake. Mimi ninavyofahamu Baleke, Jean Baleke kutoka TP Mazembe aliwafunga Simba tikitaka kwa Mkapa ndo akakuja Simba. Makusu, sababu ya Simba kuachana na hilo dili ni kwa sababu ya ameshashiriki michuano ya kimataifa. Kwa maana tayari ameshashiriki CAF Champions League ya Kongo. Kwa hiyo ambaye anatakiwa wakaona ni mchezaji ambaye hata wakija naye hata wasaidia kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, labda msimu unaofuata. Kwa maana ni Jean Baleke ambaye yeye ametoka Uarabuni kwa mkopo, alikuwa Mazembe kapelekwa kwa mkopo, kwa anarudi, hajacheza michuano yoyote. Kwa akiingia anakuwa anaweza kucheza moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia Baleke amekuwa top scorer katika msimu mmoja kabla ya Mayele hajaja. Wakati Mayele anakuja Bongo alikuwa amefunga mabao 14. Alikuwa anaongoza mjini Baleke alikuwa na mabao 15. Alikuwa ndo mfungaji bora wa DR Congo. Kwa ni mchezaji mzuri ambaye taarifa nilizonazo mimi ni kwamba vitu ambavyo vilikuwa vina mpaka mida ya saa 8 walikuwa wanakamilisha details zote kati ya TP Mazembe na Simba ili kukamilisha usajili. Makubaliano kati ya Simba na Jean Baleke ya mkataba wa miaka 2 ishakamilika. Ilikuwa ni baina ya timu na timu. Kwa hiyo tusubiri dirisha litakapofungwa. Ya Mungu mengi. Kuna wachezaji wanasainiwa dakika 50, usajili umeisha. Kwa sababu Makusu kumpata ni rahisi. Hana mkataba, yuko free. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaona inawezekana kwa Makusu lakini ikashindikana kwa Baleke. Lakini Baleke Simba ndo pia ilikuwa ni target yao namba 2 kama wangemkosa Makusu. Taarifa zilizopo kwamba Makusu wameachana naye kwa sababu ya tayari ameshatumikia michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Baleke yuko free, yeye hajatumikia michuano yoyote ya kimataifa. Kwa hiyo tusubiri dirisha likifungwa.
Mashabiki wengi wa Simba wamemuona Sizo Manzoki. Baleke ukitizama anayo picha ya Manzoki ambayo mashabiki wengi tayari wa Simba ipo kwenye kichwa chao.
Baleke ni striker mzuri sana. Unajua Manzoki watu hawajamshuhudia. Manzoki watu hawajamshuhudia akicheza. Wamesikia Manzoki amefunga mabao 18, kafunga mabao 20, ila hawajamshuhudia Manzoki akicheza. Kwa mimi ninavyofahamu uchezaji wao kwa jinsi ambavyo nimemwangalia, Makusu ni bora kuliko Manzoki, Baleke pia ni bora kuliko Manzoki. Kabisa. Watu hawajamuona tu Manzoki akicheza. Lakini bado yani hao wengine wote ni bora kumzidi Manzoki. Na Manzoki wote amekutana nao, wao wote alikuwa acheze wakati wao wanacheza. Wamekutana. Manzoki amekutana na Makusu AS Vita, Manzoki kapita AS Vita, akakutana na Makusu, akakutana na Kazadi, akakutana na Mayele, akakutana na kina Kisinda, wote hao alikuwa acheze. Lakini pia kakutana na Makusu nimemzungumzia. Lakini pia ndio kakutana na huyu na kakutana na Baleke kwenye timu ya taifa, na bado Baleke alikuwa anacheza. Umeona? Ndio maana Manzoki baada ya kuona hali mbaya kwenye timu ya taifa ya Kongo akakimbilia kucheza katika timu ya taifa ya Afrika ya Kati kama vile ya Nigeria. Kwa sababu aliona kabisa potential yake sio kubwa katika vikosi vyote, sio timu ya taifa ya DR Congo, sio timu ya taifa, sio klabu yake AS Vita. Kwa hiyo Alishindwa na Makusu, Baleke wote wako bora kumzidi Manzoki. Manzoki jina lile baada ya kufunga mabao 20 kuja Bongo hapa, yeye amesajiliwa Simba nini, kipindi Simba wanahitaji striker haswa. Yani bado, yani hata ubora wa Fili Manzoki hajafikia. Makelele ya watu imempa ubora mkubwa sana Manzoki. Yani ile watu kumzungumza sana Manzoki ndio ilimfanya akaonekana mchezaji mkubwa sana, lakini sio mkubwa, yani sio bora kiasi cha kuwazidi hao wengine kwa sasa.
Poa, tupige ya mwisho.